Ni vizuri kama baada ya matokeo, lakini manake baada ya matokeo anakuwa makamu. Akishakuwa makamu automatically sio mbunge. Sasa ataongeaje na bunge? Ndio natafuta hapo. Nafikiri tuko pamoja, eh? Ndio natafuta hapo kwamba maana nikishatangaza tu basi hawezi kuongea tena. Ndio maana nikafikiri kwamba wakati huu ni mzuri akazungumza nasi. Nadhani sawa, si ndio mheshimiwa? Naam. Niko tayari kupokea ushauri, Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Spika, tunadhani na kuamini kwamba fursa aliyoipata Mheshimiwa Makamu wa Rais mtarajiwa, kwa sababu ndo tunaendelea na zoezi lenyewe, aliyoipata ya kusema ameipata pia katika mazingira haya haya ambayo unayazungumza. Sasa kwa kuwa tunapomaliza kumthibitisha bado taratibu za kikatiba ndio zitakuja tena huko mbele, ingependeza sana ule umoja wetu humu ndani na zile kura zote tutakazozimwaga hapa leo zikishakuwa zimewekwa hapa hadharani, basi ndio ingekuwa ni nafasi nzuri kwa Mheshimiwa Mpango sasa kusimama na kuyasema yale yote na kupata fursa sasa ya wale wanabuhigwe kuona kwamba walichagua chombo kweli kweli, hawakufanya makosa na wameungwa mkono na Watanzania wote, kwa sababu hapa wabunge wote wanawakilisha Watanzania wote kupitia kwenye majimbo yao ya uchaguzi. Kwa hiyo nilikuwa natoa huo ushauri Mheshimiwa Spika, ikikupendeza aseme baada ya yale matokeo kuwa yameshatolewa hapa hadharani.
Ngoja niangalie vitabu vyangu tena. Najua katiba iko very tricky, iko tricky kidogo. Ni ibara ile ya 71.
Mtazamaji wa Bunge TV, katika kuhakikisha kwamba sheria ama katiba ya nchi inafuatwa na hakuna ambacho kinaenda ndivyo sivyo, yani kinakwenda kinyume na sheria. Sasa Spika wa Bunge anachoendelea ni kufunua kurasa mbalimbali za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuona ni kipi kinafaa sasa, ni kuweza kumkaribisha Waziri wa Fedha na Mipango ambaye ameteuliwa kuwa makamu wa rais, na wabunge punde tu wametoka kupiga kura, na kinachoendelea ni zoezi la kuhesabu kura, kwamba kipi kifanyike sasa, lakini iwe imekwenda kwa mujibu wa sheria, kwamba amkaribishe ili aweze kuzungumza ama azungumze mara baada ya zoezi la kuhesabu kura na kutangaza matokeo litakapokuwa. Tumsikilize Spika.
Na sisi tunajifunza kidogo katiba yetu. Natumaini wale wenye tablet mme download kitu huwa mnayo kwenye tablet zenu, na wale wenye vitabu hebu twende pamoja. 71. Mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge litokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo. Sasa yale ABC usijali. Kinachotuhusu hapa ni E. Si ndio? Iwapo mbunge anachaguliwa au anateuliwa kuwa makamu wa rais. Nikitaja matokeo tu hapa atakuwa tayari ni makamu wa rais mteule. Na akishakuwa makamu wa rais mteule hataweza kuongea hapa, sababu automatically anafutika kuwa mbunge. Chifu, ipo ndio maana nikawa nahangaika kwamba ni kipindi kipi hasa, maana si unajua mambo ya katiba, wako wajuaji huko wataanza spika amevunja katiba.
Nitengue katiba eh? Kwa vile sina mashaka yoyote sasa kama meza kuhusu matokeo yetu, ambacho bado ni kutaja tu takwimu, lakini sina mashaka yoyote, nitazitaja baada ya muda si mrefu. Kwa kweli nimpe nafasi Mheshimiwa Dr. Mpango aseme chochote, alafu nitataja matokeo, alafu tutaendelea, lakini matokeo yangu hayana mashaka.